Twende zetu. Madeni zitawamaliza raundi hii.
Pia sitaki story.
Najua. Hautaki story.
Sitaki story.
Ah, wewe ni wake, mtoto ni wangu.
Madeni yako na bwanangu, si wewe na mimi.
Kwanza hii ni kazi safi. Ha?
Kwako wewe.
Ah, mapacha hawa.
Oh. Baby. Sasa mambo gani haya? Siku mbili tu. Ah, bro
Kazi safi. Eh, utajua dawa deni ni kulipa. Eh.
Bro, siku lakini
Pia hapa nitakudai ile deni nyingine imeisha, lakini nitakudai deni nyingine hii.
usifanye hivyo naye.
Eh.
Sasa umemharibu namna hii.
Chukua mke wako.
Mimi sitaki bwana, umefanyaje?
Mke wako, mtoto wangu. Eh.
Sio vizuri. Sasa kama ni pesa ningekulipa tu siku moja nijenga kupa siku mbili na tatu.
Ile deni nyingine imeisha, deni nyingine imeisha.
Madeni yako kanisababisha hivi.
Hapa naja kudai deni nyingine.
Twende nyumbani baba. Yaani ni uongo ama ni
Nyumbani wapi jamani? Kanijaza mimi. Siku tatu amenifanyisha kama miaka 10.
Yaani hata sema kwani wewe yaani siku mbili tu amekufanya hivi?
Siku 2 ama siku 3.
Siku tatu.
Kwambia sikulala.
Kwani hakukuwa na kitanda baby?
Ni kama marathon pale.
Hamkuwa na kitanda. Mimi sikutaki, mimi sitaki.
Hata wewe mwenyewe hujaifika hapo.
Mimi siku zote tutaishi naye, mimi sija kuharibu hivyo.
Ili watumia madawa kulevya.
Mimi sitaki, mimi sitaki. Sasa twende basi. Sasa hiyo ndo nini? Yaani
Ndio madeni sasa.
Sasa mbona uendi? Twende, sasa tafanyaje?
Relax.
Sasa huyu mtoto baby, huyu mtoto ndo atatwa nani sasa?
Ndio deni huyu.
Dani?
Mambo yako hayo.
Yaani mtoto anadaiwa? Yaani akuharibu na pia anadaiwa? Mimi sitaki, mimi twende zetu nyumbani. Twende naye. Sasa kwani ulikuwa
Huyo jamaa ya kudai pesa ngapi?
hata shilingi 200 tu, imagine.
200. Mambo yote ya 200.
Usiniambie basi. Twende.
Ah, sitaki.
Sasa mbona si twende nyumbani? Nini? Kwani
Tamani harufu fulani.
gani sasa?
Ya choo.
Kwani hiyo shughuli mlifanya chooni?
Nikipata hiyo nakwambia mimi nitasikia vizuri.
Twende. Umesikia?